Na inapozungumzwa Kongo, basi mapigano yameanza tena katika jimbo la Kivu Kusini nchini humo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya kusitishwa kwa muda kwa upande mmoja na kundi la waasi wa M23. Ripoti zinaarifu kwamba mapigano kati ya waasi wa M23 na majeshi ya Kongo yameongezeka mapema leo katika eneo la Nyabibwe lililoko katika wilaya ya Kalehe. Juzi Jumatatu, waasi wa M23 walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za masuala ya kibinadamu na kuongeza kwamba hawakuwa na nia ya kuteka maeneo mengine baada ya kuteka mji wa Goma. Mamlaka za DRC zinasema mashambulio yaliyoshuhudiwa hii leo na kulenga maeneo yanayodhibitiwa na serikali ni ukiukwaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotangazwa siku mbili zilizopita, huku waasi hao wakijaribu kuuteka mji wa Bukavu. Wakati hayo yakijiri, mamia ya vijana wamejitokeza ili kusajiliwa kama wapiganaji wa kujitolea nchini DRC ili kupambana na wapiganaji wa M23. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wakiwa wamevalia fulana na viatu vya kawaida, vijana hawa walijipanga kwenye foleni katika uwanja wa Kavumu viungani mwa mji mkuu wa Kivu ya Kusini, Bukavu. Waziri wa usalama wa mkoa ya Kivu ya Kusini, Albert Kahasha, aliwaambia vijana hao kuwa watapewa mafunzo ya kivita na usaidizi wanaohitaji kutekeleza jukumu la kulinda mji wao dhidi ya shambulizi lolote. Elia Balemba, ambaye ni mkufunzi wa jeshi la DRC, anaelezea utaratibu wa shughuli hii.
Nous avions entraîné nos compatriotes ici pendant 3 jours déjà. Ils sont déjà aptes à toutes les gymnastiques que nous sommes en train de leur offrir.
Tulikuwa tumewapa mafunzo ya awali washirika wetu waliopo hapa kwa siku 3.
Il y a les sauts de crapauds et consorts, il y a les rampages.
Wapo tayari kutekeleza majukumu yatakayowakabili kutokana na mafunzo waliopokea.
Et il y a d'autres que je ne voulais pas donner ici pour ne pas donner secret à nos ennemis parce que vous savez que nous sommes en train d'y aller d'ici bientôt.
Kuna zoezi la kuruka, kutambaa, miongoni mwa mazoezi mengine ambayo sitayataja ili kutowapa maadui wetu siri zetu za kikazi, kwa sababu tutakuwa hapa kwa muda kuanzia sasa.
Mais je voulais seulement rassurer que nos compatriotes ici sont bel et bien formés dans des gymnastiques pour les champs de bataille.
Ila nilikuwa tu nataka kuhakikishia washirika wetu hapa kwamba wamepokea mafunzo imara ya kuandaa kwa makabiliano vitani.
Et il y a d'autres que je ne voulais pas donner ici pour ne pas donner secret à nos ennemis. Nos compatriotes ici sont bel et bien formés dans des gymnastiques pour les champs de bataille.
Juvenel Bahati Murigwa, miongoni mwa vijana waliofika katika uwanja huu ili kusajiliwa, amesema kuwa hawawezi kuruhusu uhuru wao kuhujumiwa. Aidha, ameongeza kuwa misaada wanayopewa itawasaidia kukimu maisha.
Chakula kabisa itatusaidia kwa kuleta force kule kwetenda pambana, kwa kuwa vita inapiganiwa mufaso zote, mutumbu na munguvu.
Vijana hawa waliojitokeza sasa watapewa mafunzo ya kijeshi na kupewa vifaa vya kazi ili kupambana na waasi wa M23. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa hatua hii huenda ikasababisha maafa makubwa. Siku chache baada ya kuuteka mji wa Goma ulioko kaskazini mwa ziwa Kivu, wapiganaji wa M23 sasa wanaonekana kulegeza mapambano yao katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne usiku, msemaji wa kundi hilo amesema kwamba kundi hilo halina nia ya kuuteka au kudhibiti mji wa Bukavu wala maeneo mengine mashariki mwa DRC. Katika eneo hilo lenyewe, juhudi zao zimepata upinzani mkali, hali ambayo iliwalazimu kuitisha kusitishwa kwa mapigano. Lakini kumekuwa na hisia mseto kutoka kwa raia wa DRC kuhusu usitishwaji huu wa mapigano.
Mimi naona gouvernement isiitike ile cessez-le-feu. Kwa juu ile cessez-le-feu hapo itakuwa ni cadre ya kutudistraire, batupige tena bakosa ngisi benye banafanya semblant na bamoya pale, kisha wengine baenda banazunguruka mabilima, munakia shtuka tunatombe na shemu vile ya Bukavu kulimoa na lima.
Cessez-le-feu naweza sema kwanza kama ni ya mzuri, na ile cessez-le-feu inaweza saidia FARDC kujua kujireorganiser mzuri, isikuwe njo wakati yenyewe wanaweza kuwa wananza sinzie juu wakati cessez-le-feu iko M23 inakuwa napiga makonturi na zunguluka mabilima juu kie atake tena FARDC.
Tumepoteza watu wengi, wamama wanabakwa, watoto wanabaki mayatima, wakimbizi wanakosa msaada.
Mjini Bukavu, maelfu ya kina mama walijitokeza hii leo kwa maandamano na kufanya maombi ya pamoja ili kushinikiza utawala wa nchi hiyo kurejesha amani na udhabiti.
Mungu tukumbuke, utuonee huruma, utupatie amani na ufanye nchi yetu ibaki kuwa nchi moja, tupendane na tumalize hii situation tunapatikana ndani, kwa sababu tunachoka.
Waliohudhuria maombi hayo wanasema kuwa nia yao kuu ni kuwepo kwa amani nchini Kongo.
Tulikuya hapa leo juu ya kuomba Mungu aturudishie tena amani katika nchi yetu ya Kongo, zaidi katika province yetu ya Bukavu.
Kuko vita ndio tulikuya kulengo moya kuambia Mungu hatutaki shie vita, atupatie amani.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 3,000 wameuawa tangu mapigano haya kuanza. Mjini Goma, mazishi ya wale waliouawa imefanyika huku utawala wa sasa ukitoa wito kwa jamaa na marafiki waliowapoteza wapendwa wao kujitokeza ili kutambua miili ya watu iliyopatikana baada ya mapambano. Robert Kiptoo, BBC, Rusizi, Rwanda.
Naam, hata hivyo mashirika ya misaada yanatoa wito wa dharura wa kuzikwa kwa maiti kutokana na makaburi yaliyojaa kupita kiasi na upungufu wa nishati ya umeme kukosekana katika vyumba vya kuhifadhia maiti kutokana na uharibifu wa miundombinu ya umeme.
Na tukisalia kule DRC, serikali ya taifa hilo kupitia wizara ya afya imeomba njia ifunguliwe kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa Goma ambao wanapitia kipindi kigumu wakati huu wa vita. Hiyo ni baada ya Umoja wa Mataifa kutaka kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma ili mashirika ya kutoa misaada yarejelee kazi ya kutoa misaada kwa waathirika wa mapigano kati ya M23 na jeshi la taifa. Mbile Chimsoshi anaripoti kutoka Kinshasa.
Runabo Tirimwami ni mkazi wa Goma ambaye hadi sasa sehemu alipokaa maji safi haijaanza kutoka kwenye bomba la maji. Kwa sasa wameshota maji katika ziwa Kivu, lakini kuna tishio ya kesi za magonjwa na ubakaji.
Watu wanaenda kwenye ziwa kushota maji, na katika maji kuna maiti ndani, unakuta maiti katika maji. Watu wanaogopa kupata magonjwa. Wasijana ambao wanaenda kwenye ziwa kushota maji, wengine wanabakwa, hatujui ni wanani ambao wanabaka, lakini wengi sana wanabakwa. Tunapitia hali mbaya sana sana.
Mbali na hali hiyo ya uhaba wa maji, mji wa Goma pia umekabiliwa na kupanda bei maradufu ya vyakula kama ametueleza hapa Bora Uzima.
Chakula zilipanda, maana sombe tulikuwa nauza 1000 francs ilianza uza 2000. Marage tulikuwa nauza 2500 ilianza uza 4000. Mafuta tulikuwa nauza 300 francs ikaanza uza 500 francs. Njo probleme tu ilikuwa huku, lakini sasa chakula kule kuma village vinaanza kuyakuya sasa, franga njo sasa kupatikana njo inakuwa sasa shida.
Wakimbizi pia hawaepushwe. Mashirika kutoa misaada yameshindwa kuwafikia na vyakula vya mwisho waliopewa ni tangu Novemba mwaka jana. Patrick Lushangala ni mmoja wa wasimamizi wa kambi moja huku jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo.
Hatujue njala inakuwa mingi, alafu kwetu sisi kama wakimbizi au mwezi wa Novemba ndipo tuliweza pata ration, mpaka leo hakuna yoyote ile ambayo imefanyika. Waweze kuja kutusaidia, yaani tusiweze zika watu ambao wanakuwa na njaa.
Serikali ya Kongo inaendelea kutoa wito wa kufunguliwa kwa njia ili pamoja na washirika wake wafike Goma ili kukidhi mahitaji ya kimsingi kama vile vyakula na dawa kwa raia wa Goma. Roger Kamba ni waziri wa afya nchini DRC.
À mes frères et sœurs du Nord Kivu et du Sud Kivu, vous traversez aujourd'hui encore une crise humanitaire et sanitaire sans précédent.
Kwa raia wa Kivu Kusini na Kaskazini, tunafahamu kwamba mumepitia kipindi kigumu cha hali ya kibinadamu na kiafya.
La situation sanitaire et humanitaire est catastrophique et aggrave une crise sanitaire déjà dramatique.
Njia ya misaada ya kibinadamu lazima ifunguliwe na kuhakikisha kuwa itakuwa na usalama ili kurahisisha wafanyakazi wa afya na wa kibinadamu kuwafikishia raia misaada.
Les couloirs humanitaires doivent être rétablis et protégés de toute urgence pour permettre aux équipes médicales et aux équipes humanitaires de secourir la population civile.
Serikali na washirika wake wanajipanga kuhakikisha misaada inatolewa haraka, ikiwa ni pamoja na maji safi na dawa, ili huduma ya matibabu itolewe kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kanuni za kibinadamu.
Le gouvernement et l'ensemble de ses partenaires sont mobilisés afin d'assurer l'acheminement rapide et urgent de l'aide, y compris l'eau potable et des principes humanitaires.
Bruno Lemarquis, mratibu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na misaada, aliomba kufunguliwa kwa uwanja wa ndege wa Goma ili kuwarahisisha kufikisha misaada.